Ukitaka usiwahi kutapeliwa mtandaoni hata mara moja, hata mara hii mara moja. Ukitaka usiwahi kutapeliwa, epuka kuuliza hili swali. Yaani unamfata mfanyabiashara aidha huyo tapeli au umeona post, unamfata inbox, unamuuliza nikikutumia hela huto nitapeli kweli? Epuka kuuliza hilo swali. Kama unataka usitapeliwe hata mara moja, usiwahi kumuuliza mfanyabiashara au muuzaji wa online wa kitu ambacho umekipenda eti nikikutumia pesa huto nitapeli kweli? Wewe kwa akili yako unategemea atakujibu nini? Na hili ndo cha ajabu, ndo swali ambalo wafanyabiashara tunakutana nalo. Mimi huwa nawaza tu, it means mimi hapa ningekuwa tapeli, wewe unategemea nini? Eh? Ukimuuliza mtu hilo swali, aidha ni tapeli au sio tapeli, atakujibu jibu hili hapa kwamba mimi sitokutapeli. Na mbaya zaidi, ukikutana na tapeli, my friend, you will die, unakwisha, kwa sababu tapeli wana maneno mazuri sana ukiwa hujatuma hela. Ukishatuma hela, hey, umeisha. Kwa hiyo kitu cha kufanya, jambo la kwanza, kabla ya kumlipia bidhaa yoyote online, make sure unaikagua akaunti ya muhusika. Kagua akaunti, wewe kagua akaunti, usimfate kumuuliza eti utanitapeli au hutonitapeli. Utakuja kunishukuru, hutokuja kutapeliwa, kwa sababu akaunti nyingi za matapeli zinajulikana. Huwezi kukuta video ya muhusika ukajua kwamba huyu ndo muhusika wa ofisi, ndo mwenye ofisi. Huwezi kuikuta. Utakuta tu maposti mengi, mapicha mengi, lakini hakuna picha utaweza kuona kwamba ukajua kabisa huyu ndo mmiliki wa hii akaunti. Ukitapeliwa tena nakuja kukuchapa bakora.